Sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Rehoboth Online Radio na unatufuatilia kupitia YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo. Nikukaribishe tena jioni ya leo au wakati ambao utakuwa unatutazama katika kipindi chetu kizuri cha Women Bible Fellowship. Ni kipindi mahususi kabisa kwa ajili ya wanawake, yani kimaanisha mabinti na wamama. Karibuni sana kufuatilia kipindi hiki ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali ya wanawake na kinaelezea sana sana kwa habari ya hekima kibiblia ambayo imeachiliwa kwa ajili ya mwanamke. Kwa hiyo ninakukaribisha, naamini umekuwa na siku njema, umekuwa na wakati mwema popote ambako umekuwa. Karibu sana kufuatilia kipindi hiki na kukisikiliza, lakini pia nikukumbushe kushare kwa wengine ili wanawake mbalimbali waweze kupata maarifa ambao tunajengana hapa kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Women Bible Fellowship. Ni kipindi kinacholetwa kwako kutoka True Rehoboth Ministry Tanzania ambacho kinaletwa na Mwalimu Lydia Mcharo kila siku ya Jumatano saa 11, lakini sometimes tuna record tuna upload. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu, wakati wote unaenda kusikiliza kipindi hiki kitakubariki na kitakupa ufunuo ambao utakufanya uendelee kusonga mbele na maisha yako kama mwanamke, na zaidi sana ukasonge mbele kibibilia, kwa sababu hekima ya Mungu ni ya ajabu. Paulo anasema upumbavu ambao yani kwa Mungu unaonekana ni upumbavu, kwetu sisi ni hekima ya ajabu. Kwa hiyo na mimi naamini tunapodiscuss masuala mbalimbali au tunapojifunza masuala mbalimbali ya wanawake kupitia neno la Mungu, naamini hatupotezi, tunaongeza katika akiba zetu za mafanikio. Haleluya. Ninaitwa Lydia Mcharo na niko na Upendo Lazaro. Tunakuja mbele zako, usiondoke kwenye hicho kipindi, sikiliza mpaka mwisho. Haleluya. Halo. Tutaenda mbele za Bwana, tutamshukuru Mungu na tutakiweka wakfu kipindi chetu mikononi mwa Bwana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako, tunakutukuza, tunakubariki. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa baraka zako, asante kwa neema yako iliyokuwa na ajabu ulioachilia kwetu na kwa watoto wako wanaotufuatilia na kutusikiliza kwa njia ya mitandao. E Bwana, tunakutukuza kwa ajili ya kila mama na kila binti ambaye anapata neema ya kujifunza pamoja nasi. Sio kwamba tunajua e Bwana, bali tunahitaji kujifunza kutoka kwako. Tunaomba roho ya hekima na ufunuo katika kujua wewe Bwana. Tunaomba macho yetu na macho ya mama na wa mabinti popote walipo yakapate kutiwa nuru, wakapate kuliona tumaini la wito wako jinsi lilivyo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, usituache na wala usimwache hata binti mmoja wala mama mmoja apotee Bwana. Wako wanaopita kwenye changamoto mbalimbali, wengine wana huzuni, wengine wana taabu, wengine wamekata tamaa. Tunaomba ukawaguse. Lakini wako ambao Bwana wanapita sehemu ambazo hawana changamoto yoyote, achilia ndani yao roho ya wao kuendelea kukupenda wewe na kukutafuta wewe. Katika jina la Yesu tunaomba uanze pamoja nasi na umalize pamoja nasi e Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke unayenitazama, unayetutazama popote ulipo. Tutaenda kuimba wimbo mmoja kabla hatujaingia kwenye neno ambalo tutajifunza siku ya leo, au niseme ni somo la leo, lakini baadaye kumbuka tutakuwa tuna discussion. Liko lango moja wazi, namba 121, Tenzi za Rohoni. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Hilo lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Tukipita, Yesu ndiye lango hili hata sasa ni wa oh, kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Hili ni lango la raha, ni lango la rehema. Kila mtu apitaye hana majonzi tena. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Hima ndugu tuingie, lango halijafu. Oh, likifungwa, likifungwa mara moja halitafunguli. Oh, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni liwa. Oh, lango, lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutaenda mbele za Bwana kujifunza. Nakumbuka tumeshafungua kipindi chetu. Popote pale mama ulipo, kama una daftari lako, una notebook yako, unaweza ukachukua tukajifunza kidogo. Tutaenda kuangalia, nimeweka kichwa cha somo letu au mada yetu kama inavyosema ya kwamba mambo yasiyozungumzwa ambayo mama unahitaji kuongea na watoto wako. Hello. Mambo yasiyozungumzwa namaanisha huwa hayazungumzwi sana, yani ni very rare, yanazungumzwa kwa uchache sana. Mambo yasiyozungumzwa ambayo mama unahitaji kuongea na watoto wako au unahitaji kuyafahamu na kuongea na watoto wako, wawe wa kike au wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma Samueli wa pili mlango wa 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Samueli wa kwanza mlango ule wa 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Neno linasema, ikawa baada ya hayo Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbo mzuri, jina lake akiitwa Tamari, naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Naomba turudie. Ikawa baada ya hapo ya hayo Absalom mwana wa Daudi, nataka uchore Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbo mzuri, jina lake akiitwa Tamari, naye Amnoni, chorea Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili anasema akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote.
Lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Ukiweza kuchorea mstari, Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye akamwambia, kwa nini e mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku? Hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalom. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii, nipate anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu, nikione nikakile mkononi mwake. Amen. Samahani kidogo. Tumesoma habari ya watoto watatu wa Daudi na rafiki mmoja wa mtoto mmojawapo. Watatu tuliosoma, watoto tuliowasoma hapo ni Absalom, Amnoni, Tamari. Hawa ni watoto watatu wa Daudi. Watoto wawili ni wa kiume, Tamari ni mtoto, ni binti, ni dada yao. Lakini kulingana na maelezo ya Biblia ninavyosema, inaonekana Tamari na Amnoni, Tamari na Absalom walishare mama. Anasema Tamari umbu lake Absalom, lakini hawakushare, yani Absalom na Tamari wameshare tumbo moja, mama mmoja. Lakini Amnoni, Tamari na Absalom wameshare baba mmoja ambaye ni Daudi. Na hisi utakuwa umeshaelewa. Twende sasa vizuri, tuanze kujifunza mambo ambayo hayazungumzwi sana kwenye jamii zetu au kwenye familia zetu, ambayo mama unapaswa au mwanamke unapaswa kuyajua na kuzungumza na watoto wako. Unaweza ukawa unayajua lakini hujawa unayazungumza, au unayazungumza kwa kutokuwa na yani kwa bila usahihi. Sasa ukisoma hii habari kama nilivyoisoma, hawa watoto watatu Amnoni, Absalom na Tamari ni watoto wa Daudi. Ila Tamari na Absalom wanashare mama, Amnoni ana mamake peke yake. Nataka tuone nini? Amnoni anampenda dada yake. Sisemi anampenda, anamtamani. Anapomtamani dada yake anataka azini naye, alale naye kama mke wake. Ukisoma hii habari huku chini utaiona ilivyokuwa ya kusikitisha. Anapofikia hivyo viwango, ni amekuwa anamtamani dada yake kiasi kwamba sasa hadi hawazi kitu kingine, hawazi shule, hawazi kazi, hawazi, yani liko tu linawaza dada. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Shetani ameshamvaa nani? Amnoni. Sasa Amnoni anaenda kwa rafiki yake. Rafiki yake anamwambia, rafiki yangu best, mbona unakonda? Alafu nataka nikwambie huyo rafiki huyo ni mtoto wa baba mdogo, baba mkubwa. Sio kama mnaelewa. Yonadabu mwana wa Shama. Shama alikuwa ni kakake Daudi. Ukipata muda nenda kasome watoto wa Yese. Mmoja wapo alikuwa Eliabu, mwingine alikuwa Shama. Mwingine alikuwa Aminadabu. Sasa Shama alikuwa na mtoto anaitwa Yonadabu. Kwa hiyo Yonadabu akawa anamshauri sasa mtoto wa baba mdogo. Si kama mnanielewa. Mtoto wa baba mdogo, yani walikuwa ni ma best friend. Watoto wa baba mkubwa na baba mdogo, ma best friend. Kwa anasema yule rafiki yake akamwambia, sasa unakonda hivyo nini? Jifanye umeugua, umelala kitandani. Mwambie mfalme ambaye ndio baba yako sasa Daudi, amwambie Tamari akupikie chakula. Akishaleta chakula pale mwambie mimi nataka nile nikiwa nakuona wewe, watu wengine wote waondoke. Ukipata muda nenda kasome hii habari, ni habari inaumiza. Nikisoma huwa na imagine if it's my kids, yani kama ni watoto wangu ingekuwaje. Kwa hiyo Amnoni akafanya alivyofanya, na kweli akaweza kutekeleza ule unyama aliotekeleza kwa dada yake. Akambaka dada yake, ikawa ilivyokuwa. Sasa Vitu gani tunahitaji kama wanawake kuvisema kwa watoto wetu? Naongea na wale wamama ambao kuna wamama ambao wanalea watoto wadogo, wengine wako saizi ya kati, wengine ni watu wazima, watoto wenu wameshaondoka nyumbani, lakini mna wajukuu wanakuwa. Bado tuna mahitaji au tuna majukumu ya kulea watoto wetu mpaka pale ambako Bwana atasema kazi yako imekwisha. Mambo ambayo tunahitaji kuongea na watoto. Jambo la kwanza, kulingana na hii habari tuliyosoma, tunahitaji kuongea na watoto wetu kwa habari ya aina ya marafiki wanaotakiwa kuwa nayo. Aina ya marafiki. Sio kila mtu ameumbwa kumfaa mtu fulani. Kama sio kila mtu ameumbwa kumfaa mtu fulani, na sio kila mtu ameumbwa kuwa rafiki wa mtu fulani. Haleluya. Na kulingana na malezi uliowapa watoto wako, kuna aina ya marafiki ambao hawawezi kufiti kwenye aina ya malezi uliowapa watoto wako. Kwa mfano, watoto wako unawapeleka kanisani kila Jumapili. Watoto wako unawapeleka jumuiya kila siku ambao mmejiwekea wakati wa jumuiya au whatever, vitu vya kumtafuta uso wa Bwana. Lakini unamkuta mtoto wako ana rafiki ambaye wala haendi kanisani wala hamchi Bwana. Yani ndio rafiki. Sisemei wale ambao wanakutana nao barabarani ambao unawahubiria waokoke. Nasemea rafiki ambaye yule kuna mtu ambaye, yani kuna mtu wako tu ambaye unakuaga naye ambaye unaweza kuongea naye hata mambo yako ambayo watu wengine hawayajui. Ndio unamkuta ni rafiki wa watoto wako. Uwe na uhakika atampoteza mtoto wako. Neno linaniambia katika Amos kwamba watu wawili hawezi kutembea pasipo kupatana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwezi kukuta tu ndege anaruka kwenye kundi la mbuzi. Ni lazima, wanasema birds of the same feathers fly together. Birds of the same feathers fly together. Ndege wanaofanana huruka pamoja. Ni lazima mama au binti unayenitazama au bibi, unaweza ukawa labda kwa watoto wako kufanya sana, lakini umeona athari za watoto wako kuwa na marafiki ambao sio. Tuambie watoto wetu wanahitaji kuwa na marafiki wa aina gani? Ukisoma hii habari unaona Amnoni alikuwa na hofu kabisa, huyu hapa ni dadangu kabisa. Amnoni hakuwa hata na mpango wa kulala na dadake. Though alikuwa anamtamani kwa yale maumbile alikuwa nao labda au kwa namna alivyokuwa Tamari. Amnoni alikuwa anamtamani, lakini kikwazo kimoja alichokuwa nacho, anajua huyu ni dada. Huyu ni dada, siwezi kufanya naye kitu chochote. Ukisoma mambo ya Walawi anasema yeye ambaye analala na umbu lake amelaaniwa. Kwa hiyo naamini Amnoni alikuwa anaijua hiyo sheria. Alikuwa anajua hiyo torati kwamba nikilala na dada yangu nimelaaniwa. Lakini alipokutana na rafiki mbaya, rafiki mbaya, rafiki mbaya baradhuli, akamwambia no, Amnon, hakuna kisichowezekana. Huyo ni dada yako, jifanye unaumwa, lala naye, kwani atakufanya nini? Nataka nikwambie neno la rafiki lina nguvu. Hata we mama unayenitazama, kuna rafiki yako akikwambia kitu, saa ingine anakuambia vizuri, unakifanyia kazi na unafanikiwa, lakini kuna saa akikosea kukushauri, unashaurika vibaya na unafanya kitu cha ajabu. Rafiki wa watoto wako, rafiki wa watoto wetu, Mungu atusaidie kuwajua, lakini sio tu kuwajua ni wa aina gani. Lakini sio tu ukishajua, ukijua ni wabaya, you need to pray. Na hata kama hawajawa na marafiki, omba Mungu awape marafiki wazuri. Kuna mikakati sasa hivi. Watu wanasema tuoe Wakristo, watu wa aina fulani labda. Anasema tuoe Wakristo ili tuwa transform. We need to talk to our daughters. Mwanangu, imani yetu ni hii hapa. Kila siku unaona tunasali, tunaimba, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Hata unapotaka kuwa na rafiki au unapotaka kuwa katika wale marafiki, maanake tunaongea na watoto hapa, wengine wameshakuwa wakubwa, wanaelekea wenye ukubwa. Unapotaka karibia kuwa na mchumba, yani wale marafiki unaokuwa nao, hakikisha mnaongea lugha moja. Tusiache kuambia hivi vitu, maana tusipoambia wataambiwa na dunia. Amnoni aliposhindwa kuambiwa na Daudi na mama yake kwamba hutakiwi kulala na dadako, Alipoambiwa na rafiki yake, neno lililokaa kwenye kichwa chake ni la rafiki, lililokaa moyoni mwake ni la rafiki. Imagine babake angekuwa amemwambia au mamake amemwambia, unafikiri angeweza kufanya huo ujinga? Asingefanya. Ninachoamini, neno la mzazi lina nguvu sana kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka enzi tukiwa tunakuwa ndo tunavunja ungo, mimi na mdogo wangu, baba na mama wakatuweka, wakaongea na sisi mambo mengi sana kwamba mnyie mnaenda kukua, mtakutana na 1 2 3, marafiki wa kiume watakuwa wanawapenda, mtakuwa hivi na hivi na hivi, lakini be careful. Wanatuambia kuweni makini. Hatuwakatazi kuwa na marafiki, lakini chagueni aina ya marafiki mnaokuwa nao. Lakini pia walikuwa wanatuambia neno moja ya kwamba uzinzi kabla ya ndoa hauruhusiwi. Nakumbuka at that time nilikuwa darasa la 7 kama sikosei. Lakini ni kitu mimi nakumbuka. Yaani Biblia inaposema mlee mtoto katika njia impasayo, ni kweli. Nakumbuka hayo maneno nilikuwa natembea nayo. Nilienda kusoma boarding. Nilifika kule boarding nakuta mabinti wana maboyfriend, wana marafiki na wanaelezea stories zao na nini. Lakini kuna kahofu fulani ambako nilijengewa na wazazi. Nikaenda ilevo mbali kabisa na nyumbani, mkoa tofauti kabisa. Nakumbuka hata kijana akitaka kunipa, nilikuwa nakumbuka kile kikao ambacho wazazi wamekuwa wanakaa na sisi. Walikuwa wanapenda kukaa na sisi kila likizo, kutakuwa na kikao kile cha mmefunga shule mnakaa, wanawaambia mambo yanawahusu familia, yanahusu mambo yenu ya kimwili, yani wanaongea na ninyi mambo ya ujanani na nini. Mkikaribia kufungua tena shule hivyo hivyo. Vile vitu ambavyo tulikuwa tunakaa kwenye vile vikao mpaka sasa hivi vimekaa kwenye akili yangu na nilikuwa navifanyia kazi kuliko maagizo ya mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivi vitu? Vitu ambavyo unaogopa kuongea na watoto wako, wataenda kuongea na rafiki. Rafiki akimwambia neno lake lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Babangu alikuwa anapenda kutuambia neno moja. Mtu yote akikupa hela. Tena alikuwa anapenda kusema mwanaume yote akikupa hela, kama sio babako, kama sio kakako, hiyo ni takrima, au sio mjombako, baba mdogo, baba mkubwa, hiyo ni takrima. Unajua maana takrima? Ni rushwa. Sasa nakumbuka mpaka ninakuwa mkubwa. Nishafika naenda chuo, nakumbuka mume wangu ambaye tumeoana naye kipindi hicho ndo marafiki. Siku mara ya kwanza kabisa nakumbuka, na anaweza akawa anasikiza, alinileteaga shilingi 2000, ananipa 2000, nilikataa kuipokea. Nikakumbuka baba amesema hii ni takrima. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ndio mtu ambaye tumeoana naye. Nasema nini? Usipoongea na watoto wako watafundishwa na dunia. Sasa hivi tunalia, tunaomba, omba, omba, tuombe madhabahuni sana. Hata mimi ninatamani Mungu anipe hekima ya kulea watoto wangu, na watoto wa kike na wa kiume. Natamani Mungu anipe akili ya kuongea nao. Amnoni, sijaona mahali ambapo inasema Daudi akamwambia usilale na dadako. Sijaona mahali ambako mamake anamwambia dadako ni dadako, uwe na mipaka naye. Hatujaona. Anaambiwa na Yonadabu, huyo unaweza ukalala naye, hicho ni chakula chako, nenda kajifanya unaumwa, chukua mzigo. Watoto wa mjini wasema mzigo. Haleluya. Ni mambo ya kuongea na watoto wetu. Waambie watoto wako wa kike, watoto wako wa kiume, ndugu yako hutakiwi kuana naye, ndugu yako hutakiwi hata kuzini naye. Ndugu yako ni kama shoti ya umeme, nasema shoti ya umeme. Akishakuwa ni ndugu yako, mtoto wa baba, sijui mama, hawa walikuwa wanashare baba, ameshakuwa ni mtoto wa babako, au ameshakuwa ni mtoto wa shangazi yako, ameshakuwa ni mtoto wa babako mkubwa, babako mdogo, mama mdogo, mama mkubwa, huyo ni wa kukimbia. Mwambie mtoto. Kwa sababu gani? Msiseme Lydia anaongea vitu gani. Kumbukumbu la Torati na mambo ya Walawi inasema azinie na umbu lake amelaaniwa. Kwa hiyo wanakaribisha laana. Na kilichotokea baada ya Amnoni kumbaka Tamari, mnakijua watu wa Mungu, wasomaji wa Biblia. Absalom aliweka kinyongo, baadaye akaja akamuua Amnoni. Bwana Yesu asifiwe. Alipomuua Amnoni ikawa uadui kati ya Absalom na Daudi ambaye ni babake. Uzinzi wa dakika 10 au 20 umeleta madhara makubwa kwenye familia. You guys, let us talk these things ambavyo tunaviona ni vya siri sana. Wiki mbili zilizopita kuna mwenzetu kwenye grupu moja ya waombaji wa mama alituma Mama mmoja anaelezea kwamba alikuwa amefanikiwa sana, yeye na mume wake wamesoma, ni maprofesa, wanafanya kazi nzuri, walikuwa na mtoto wa kike na wa kiume. Wanasema hawakuwa na muda. Yule mama anasema ninajuta, sikuwa na muda na watoto wangu. Anasema walichokuja kushangaa, walikuja kugundua kwamba wale watoto wanalala pamoja. Yani wanazini, yani wanafanya tendo la ngono, yani ngono, wanafanya ngono pamoja. Mtu na dadake wameshare baba, mama, tumbo moja, wanalala pamoja. Yule mama, kitu ambacho kingine nilikiona kimeumiza, binti akapata ujauzito wa kakake, nyumba hiyo hiyo, baba mmoja mama mmoja, akapata ujauzito. Alipopata ujauzito, wazazi wakamtoa mimba yule binti. Akapata tena, wakawaonya, akapata tena, akapata tena, ikawa mimba ya nne, yule binti akafa akiwa anatolewa mimba. Akiwa anatolewa mimba yule binti alivyokufa, kakake akalia, akasema mmeniulia. Sasa sijui ni mke au ni dadake, naye akaenda akajinyonga. Ni mambo yasiyosemwa, hatuyasemi watu wa Mungu, lakini kwenye Biblia imesema. Watoto tuongee nao, kuweka mipaka kati ya watoto wetu wa kike na wa kiume. Mama, usiogope kumwambia binti yako huyu ni kaka yako, be very far from him. Weka mipaka, hata kama mnacheka, hata mnafanya. Siku hizi tuna maisha hapa mjini, unaenda nyumbani kwa mtu, mtanisamea wa mama wa kisasa, unaenda unamkuta binti amevaa mnaita taiti zile za kuvalia nguo, iko huku. Na mnajua hapa mjini watu wana afya nzuri, si mnajua? Amevaa yuko hivi, amekaa sebuleni, amekunja ne kama nilivyokunja hapa. Baba yuko pale, mama yuko pale. Mimi sijui mtasema ni uzungu. Mimi kwa kweli uzungu bado sijafikia huko. Naomba mnisamee ambao mnaona ni uzungu. Unajiuliza, what kind of life are we living? Dada yuko na kakake wako uchi, yani wamekaa kama Amnoni aliweza kumbaka Tamari, haishindikani kwa kizazi cha leo. Hebu tuweke malezi wa mama. Wadada mnaonitazama, mtakuwa na nyumba zenu. Hebu weka, mwambie mtoto wako kuna mipaka. Kuna nguo za kuvaa za adabu tu, unapendeza. Unaweza ukakaa na kaka yako na babako sebleni. Halo. Unakuta binti kavaa kitu cha ajabu, yuko na dadi, dadi, okay, mtanisamee dadi, dadi. Lakini mimi nimerudi hapa kwenye hili neno la leo. Ningekuwa naongea vitu ambavyo havijafanyika, mngesema Lydia unaongea from the sky. Naongea vitu ambavyo vilitokea. Si mnajua hata watoto wa Lutu ni wa Lutu eh. Wale mabinti walimlewesha baba yao wakalala naye. Hivi vitu vipo watu wa Mungu. Lakini tunachokaribisha kwenye familia ni nini? Ni laana. Unakaribisha laana ambazo hazina kichwa wala miguu. Hujui imetokea wapi. Amnoni alipolala na Tamari ndio ilipokuwa mwanzo wa umwagaji damu kwenye nyumba ya Daudi. Kitu kingine ambacho natamani uongee au tuongee na watoto wetu, kuwe na mipaka ya kimahusiano ya mapenzi iliyowekwa na Mungu. Samuel wa kwanza wa pili 13:1-4, nimeshaielezea kwa urefu hiyo. Kuwe na mipaka ya kimahusiano ya mapenzi iliyowekwa na Mungu. Yonadabu na Tamari hamwezi kuana na haitakaa itoke. Waambie watoto wako haitakai. Kuna siku niliwahi kutaka katoto kangu ka vulana kale kana miaka mingapi, kamezaliwa 2017. Kale katoto kana na yeye na dadake wanaelewana sana. Sasa kale kakiume kanamwambia mama, kananiambia mama, mimi nikikua nitamuoa Abi. Abi atakuwa mke wangu. Nikamwambia wewe Abi hata kawe mke wako kwa sababu mama why? Kwa nini mama? Nikamwambia sababu Abi ni dada yako. Nikamwambia na wewe Abi hutaka uwe mke wa Jona. Unaanza kuwapandia toka wadogo. Na wanaelewana, wanacheza vizuri, wanapendana. Lakini sasa lazima uanze kuambia kama ambavyo tulitakiwa Yonadabu nani Amnoni ajue mpaka wake na Tamari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine tunachotakiwa kuambia watoto wetu, tunatakiwa kuambia watoto wetu au wajukuu zetu tofauti iliyopo kati ya mwanamke na mwanaume. Tofauti iliyopo kati ya mwanamke na mwanaume.
Lazima kuwe na mipaka kati ya mwanamke na mwanaume, mtoto wa kike na baba yake, mtoto wa kike na kaka yake, mtoto wa kike na mjomba wake. Kuwe na hiyo mipaka. Tumekuwa na kesi nyingi sana hasa mijini. Sijui vijijini labda haziripotiwi. Tumekuwa na kesi nyingi mijini. Unaweza ukakuta mtu amemkaribisha ndugu yake au mjomba au whatever, au baba mdogo au baba mkubwa, mtu amewakaribisha nyumbani kuwasaidia au nini. Lakini cha ajabu yule ndugu anayekaribishwa anaweza akachukua katoto kakike ka ile nyumba au hata mvulana akamlawiti, au akamchukua binti akambaka. Watoto wengi ambao wanakuwa wanaulizwa hizo habari, unasikia anko au mjomba au sijui baba mdogo au alunani alikuwa anakuja ananipa hiki, ananipa labda pipi, ananipa smartphone, afu ananiambia nisimwambie mama, nisimwambie baba. Hello. Lakini simlaumu mtoto ambaye ameambiwa usimwambie. Mimi nasema kazi iko kwetu watoto wa mama na wanawake. Mwambie mtoto wako. Mtu yoyote hatakui kukuambia 1 2 3. Wewe ukishakuwa binti ni binti. Usimwamini mtu yoyote. Mtu ambaye anaweza kukusafisha, anaweza kukugusa sehemu za siri au sehemu yoyote ni mimi mama yako, mpaka uwe mtu mzima. Ongea na mtoto wako. Kama mimi siongei naye, nani ataongea naye? Mwambie mwanaume yoyote usiwe naye, kama ambavyo sasa hivi matukio yanatokea. Vitoto vingi havijui. Niliona kwenye, I think ilikuwa ni mtu ametuma kama sio makala ni clip, katoto kamoja ka shule kakao kanaelezwa. Nafikiri ni wiki iliyopita tu nimeona hiyo clip. Kakao kanaulizwa, kanasema kwamba kwenye ile school basi sijui kalikuwa anachukuliwa wa kwanza anarudishwa wa mwisho. Kwa hiyo anapochukuliwa wa kwanza yule anko anafanya anachokifanya. Yes, alikuwa anatupa ushuhuda huu dada mmoja kanisani kwetu, alikuwa anatufundisha wamama. Wanamfanyia wanachokifanya. Wanamwambia tutakupa pipi, wanampa pipi afu wanamwambia usimwambie mtu yoyote. Kwa hiyo yule dada ni mwalimu wa elimu ya Kikristo, ameenda shuleni kwao katika kuwafundisha, ndio yule binti akamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mama, mwanamke unayenitazama, usimwogope mwanao. Kuna zile enzi zetu tulikuwa tunakuwa saa ingine watu wengine wanakuambia mpaka sijui uende kwa shangazi ukafundishwe, sijui uende. Siku hizi watoto wako unawapeleka lini kwa shangazi yao? Kaa nao, ongea nao. Yaliyompata Tamari yasipate nyumba yako, yasipate nyumba yangu katika jina la Yesu. Hii habari unaweza ukaenda kusoma Samueli wa pili 13, 11, 15, 18. Lakini jambo lingine ambalo natamani wamama tuongee na watoto wetu, lazima kwanza, kitu ambacho kingine natamani tukijue, wengi wanaoharibu familia zetu ni watu wa karibu au watu tuliowakaribisha nyumbani mwetu. Hicho kitu naomba ukielewe kabisa mama, atakayeharibu familia yako sio mtu wa mbali. Hata kama ni rafiki yako, ni yule ambaye ana information zako au ana taarifa zako. Mtu haezi tu kuja akakuharibu bila kukujua. Lazima kuna mahali alifunguliwa mlango. Samueli wa pili 13:3. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki yake jina lake Yonadabu mwana wa Shama, nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Yonadabu mtoto wa baba mkubwa anamshauri mtoto wa baba mdogo. Tuko pamoja wapendwa? Mimi nina uhakika, Mungu anisamee kama sio hivyo nilivyofikiri. Nina uhakika Yonadabu alikuwa na lengo la kuiharibu nyumba ya Daudi. Kwa nini umshauri mtoto wa baba yako mdogo kulala na dada yake? Watu wengi tuliowakaribisha, sisemi ni wote, lakini wengi. Mimi naposoma Biblia najifunza, sijui kwako wewe, mimi najifunza sana kwamba wengi waliosaliti watu ni watu wa karibu. Hata Yuda alikuwa amekaa na Yesu miaka 3. Yonadabu Mwana wa Shama, nduguye Daudi, anamshauri huyu ndugu ambake dada yake. Chunguza watu ambao umewahi kukaa nao kuwasaidia. Wewe kaa tu mahali, fanya meditation, chukua notebook yako, andika wangapi walikurudishia wema, wangapi waliharibu nyumba yako. Sisemi usiwasaidie watu, lakini nasema wasaidie watu kwa akili, sio pendo. Wasaidie watu kwa akili. Wafundishe watoto wako kukaa na watu kwa akili. Kama umelizwa usitake na wao walizwe. Anza kuwajengea utaratibu kwamba love people lakini weka mipaka. Penda watu lakini weka mipaka. Wajue hivi, vingine wasijue. Sio vibaya. Hata Mungu alikuwa anawaambia kina Daudi, kina Sauli wamepakwa mafuta, anambia mtu asijue. Yesu anaenda na wanafunzi wake sijui kwenye ule mlima wa kubadilishwa utukufu ule, na kina Petro, Yohana na Yakobo, anabadilishwa. Akitoka hapo anaambia msiwaambie wale walioko chini kule, waacheni hivyo hivyo. Mtu anapewa muujiza na Yesu anamwambia usimwambie mtu. Watoto wako wafundishe, tuwafundishe watoto wetu. Hata kama ni ndugu ni nini, make sure that you kuna kaukuta umejenga. Sisemi usiwasalimie, sisemi usiwapende, wapende, lakini weka, weka, weka. Nataka nikwambie ni kwa ajili ya it's for your own benefit. Nimefanya kazi ya sheria, ninafahamu hivi vitu na nilidili sana na kesi za mirathi na kesi za ndoa na za watoto. Kwa hiyo nimekutana na kesi za ulawiti sana. Nimekutana na kesi za mirathi ambazo ndugu wa karibu ambao walifunguliwa milango ndio waliotesa wajane na yatima. Nimekutana na kesi za ajabu ambazo watoto wa kike wamebakwa na ndugu zao. Niliwahi kukutana na mama kama mmoja au wawili ambao mabinti walilala hadi na baba zao kazana. Hiyo ni kitu vipo vinaumiza. Wafundishe watoto kujua hivi vitu, kuweka mipaka. Wafundishe watoto kwamba rafiki unayekuwa naye anatakiwa aishie sebuleni, anatakiwa aingie chumbani. Ndugu mnayekuwa naye anatakiwa awe na mipaka. Kama Eliabu na Elisha na Shama na kina Aminadabu walimpiga vita Daudi wakati anataka kwenda kumpiga Goliath. Eliabu anasema wewe vikondoo vya babako umemwachia nani vile vikondoo vichache? Usitegemee mtoto wake ndo atakuja kumpenda mtoto wako. Utakuwa unajidanganya ndugu yangu. Kuna watu hapa wanasema mtumishi unatufundisha tusipende. Hapana. Hata Yesu alisema iweni na akili kama nyoka. Kama sikoseni Yesu au ni Paulo? Ni Yesu. Anasema wana wa giza wana akili kuliko wana wa nuru. Kiukweli kwa umri niliokaa nao sio mkubwa sana, sio mdogo. Kuna vitu nimejifunza na ninaposoma Biblia inazidi kunipa ujasiri ya kuwafundisha the coming generation na wamama wenzangu. Lazima tuweke utaratibu kwenye nyumba zetu. Ni lazima tuambie watoto wetu, be careful my dear, my dear daughter, my dear son. Watu watakao kuharibu sio watu wa mbali. Rafiki atakayekuharibu ni ule ule mfungulia milango akajua ndani na nje. Bwana Yesu asifiwe. Shama, Eliabu, kina Aminadabu hawakuwa na ushirika na Daudi. Ukisoma kitabu cha Samuel wa kwanza nafikiri mlango wa 16 au 17 pale Daudi anampiga Goliath. Hawakuwa na ushirika naye kabisa. How comes Yonadabu mtoto wa Shama anaweza kumpenda Amnoni kiasi cha kumshauri vizuri? Haiwezekani. Wafundishe watoto wako kuwa werevu kama huwa. Wewe unajua kabisa fulani anakuchukia kabisa, alafu mtoto wako yani ndo rafiki wa yule adui yako, yani ni rafiki. Utaekewa sumu utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Samuel wa pili 13:32 34. Ngoja nianzie mstari wa 30 na nafikiri tutaishia pointi hiyo. Nimesema kwamba mara nyingi wanaoharibu familia zetu ni watu wa karibu au watu tuliowakaribisha majumbani mwetu. Kwa hiyo tuwe makini. Sasa ukisoma Ukisoma Samueli wa pili 13 mstari wa 30 mpaka ule wa 34, afu nitasoma 35 36, anasema ikawa walipokuwa njiani, habari zikamwasilia Daudi kusema, Absalom amewaua wana wote wa mfalme, wala hata mmoja wao hakusalia. Ndipo mfalme akainuka, akararua nguo zake, akalala chini, nao watumishi wake wote wakasimama karibu naye, wenye nguo zao zimeraruliwa. Akajibu Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi akasema, asidhani bwana wangu ya kwamba amewaua vijana wote wana wa mfalme, maana ndiye Amnoni peke yake aliyekufa. Yakini haya yamekusudiwa kwa kinywa chake Absalom tangu siku ile alipotenzwa nguvu umbo lake Tamari. Basi sasa bwana wangu mfalme asilitie neno hili moyoni kudhani ya kwamba wana wote wa mfalme wamekufa, maana ni Amnoni peke yake aliyekufa. Lakini Absalom akakimbia na kijana yule aliyekuwa mlinzi akainua macho yake akaona, na tazama, kuna watu wengi wanakuja kwa njia upande wa kilima yake. Ndipo Yonadabu akamwambia mfalme, tazama, wana wa mfalme wamekuja, kama mimi mtumwa wako nilivyosema ndivyo ilivyo. Ikawa alipokwisha kusema, tazama, wana wa mfalme walikuja, nao wakapaza sauti zao wakalia. Mfalme naye akalia na watumishi wake wote kilio kikubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. 37 anasema, lakini Absalomu akakimbia akamwendea Talmai mwana wa Amihudi mfalme wa Geshuri, naye Daudi akamlilia mwanawe kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yonadabu huyu, nataka tubaki na Yonadabu. Yonadabu. Tumesema ndugu tunawakaribisha au watu tuliowakaribisha kwenye maisha yetu au majumbani mwetu. Wanaweza kuwa ni marafiki au ni ndugu wa karibu. Ndio wengi wameharibu familia za watu. Fuatilia hata ndoa zinazovunjika. Yaani ukifuatilia sana waliogombana wanandoa, yani ugomvi wanandoa wawili wenyewe ni michache sana. Mingi inakuwaga ni ndugu alifanya hivi, ndugu alifanya hivi, ndugu kafanya hivi, ndugu kafanya hivi. Ndugu, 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 ndugu. Rafiki, rafiki, rafiki. Hasa ndugu. Chorea mstari ndugu. Be careful. Yonadabu alimshauri Amnoni alale na ndugu yake Tamari. Ameshalala naye. Ukipata muda soma hichi kitabu chote cha Mwanzo cha Samuel wa pili 13. Samuel wa pili 13 I think. Alipolala naye, anasema ikapita miaka miwili mizima, Absalom alikuwa kimya. Absalom ni dada yake Tamari. Absalom aliumia sana jinsi dada yake alivyobakwa na Amnoni kaka yake. Kwa hiyo Absalom akatulia na kile kitu. Ilipopita, neno lazima, ilipopita miaka miwili mizima, Absalom alikuwa kumbe ndani amedhamiria kumuua Amnoni. Akaenda akamwambia babake, ninakata manyoya ya kondoo wangu. Kwa hiyo ninakualika baba na waalika na ndugu zangu. Babake akasema, mimi sitaweza kwenda. Akamsihi sana, naomba niende na Amnoni. Babake akakataa, baadaye akamruhusu Amnoni. Walipofika huko, Amnoni kwanza akawaambia watumishi wake, akamwambia Absalom akamwambia watumishi wake, Amnoni akisha kunywa mvinyo akilewa, mueni. Na wala hata msijali kwa sababu ni mimi nimewaambia, mimi bwana wenu. Kwa hiyo wakamua. Walipomua, ona mtu wa taarifa wa kwanza ni Yonadabu. Yonadabu mtoto wa baba mdogo wa Absalom. Yonadabu mtoto wa kaka yake, mtoto wa baba mkubwa. Mtoto, yani huyu Yonadabu anamuita Daudi baba mkubwa, baba mdogo. Anafurahia. Yonadabu ndo alitoa ushauri kalale na Tamari. Yonadabu ndo anakuja anamwambia Daudi, angalia ule mstari vizuri. Mimi nilisoma nikaumia sana. Huyu Yonadabu. Mstari wa 32. Na anaongea, ana unafiki hujawahi kuona. Yaani ana unafiki wa hali ya juu. Anamwambia mfalme, akasema asidhani bwana wangu. Ulishai kukuta wa watu wanafiki? Akiwa na wewe utafikiri ni malaika aliyeshuka kutoka mbinguni, lakini ukigeuka, ulishai kusikia ile methali wa Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako. Anasema mwana wa Shama nduguye akasema, asidhani bwana wangu ya kwamba wamewaua vijana wote wana wa mfalme, maana ndiye Amnoni peke yake aliyekufa. Yakini haya yamekusudiwa kwa kinywa chake Absalom tangu siku ile alipotenzwa nguvu umbu lake Tamari. Anajifanya kama yeye yani sio sterling kwenye hilo tukio. Anamwambia Daudi, unaona huyo anayekimbia analeta taarifa, sio vijana wote wamekufa. Mfalme relax, mimi nafikiri ameuawa tu Amnoni. Bwana Yesu asifiwe.
Sikiliza huyu kijana alivyokuwa mnafiki. Mtanisamee watu ambao mna huruma zilizopitiliza. Hata Yesu kuna mahali alifika mahali alikuwa anaambia kina Petro, Petro alipofanya vitu vya kishetani anamwambia toka mbele. Alimwambia ondoka, alimwambia nenda nyuma yangu shetani. Ikifika mahali unaona kwenye malango yako kuna shetani amekaa anavizia vizia ili haribu nyumba yako. Haijalishi ana sura gani, chukua nyundo, chukua kigingi, mtwange, mwambie toka, nenda nyuma yangu shetani. Oh, ninataka nikwambie Mungu aliumba ndoa kama taasisi ambayo italiketisha jina lake katikati ya watu, katikati ya dunia. Lakini shetani ametumia watu wa karibu, watu ambao tunawapenda, watu ambao tumeona wana muhimu, kuja kuvuruga taasisi ya ndoa. Nataka nikwambie mwanamke unayenitazama na kunisikiliza, una jukumu kubwa la kuhakikisha hiyo taasisi inalindwa. Talk to your doctor, talk to your son. Waambie kwa habari ya kwamba hao ndugu wawe na mipaka. Hata kama ni kijana wako anataka kuoa, ni binti yako anataka kuolewa, mwambie mwanangu huko unakwenda. Nataka nikwambie utakuta 1 2 3, uwe na mipaka na watu unaowakaribisha nyumbani mwako. Raba sakarabosika. Sijui naongea na nani, na natamani unielewe kitu ninachoongea na wewe. Mwangalie Yonadabu. Naongea na Yonadabu, mtoto wa baba mkubwa au mtoto wa kaka wa Daudi. Ona, ukishuka pale mstari wa 32, Yonadabu akajibu, hiyo nimeshaisoma. Tushuke hapa 35. Kwanza 30 anasema, lakini Absalomu akakimbia, na kijana yule alikuwa mlinzi akainua macho yake akaona, na tazama kuna watu wengi wanakuja kwa njia ya upande wa nyuma wa kilima nyuma yake. Ndipo huyo huyo, mwangalie Yonadabu. Ndipo Yonadabu akamwambia mfalme, tazama wana wa mfalme wamekuja kama mimi mtumwa wako. Kama mimi mtumwa wako nilivyosema ndivyo ilivyo. Yaani anaongea kwa unyenyekevu hujawahi kuona. Navyoongea na wewe nahisi kuna picha unavuta watu waliokuvuruga. Halo halo, niongee kama wale wa mama wetu wa Uswahilini. Halo halo. Umeshakumbuka waliokuvuruga eh? Kuwa makini. Anasema mtumwa wako nilisema ameuawa mtu mmoja. Saa hizo mtoto wa Daudi anakimbia, harudi nyumbani. Ufalme ameuweka pembeni, utoto wa mfalme ameweka pembeni, ameenda kuwa mkimbizi mahali sababu ya ndugu mmoja aliyepewa nafasi kwenye nyumba ya Daudi. Karabasekeriabusa. Mama, dada, inapofika kwenye swala la familia yako, be strong. Nishamwambia shetani, once we are talking about my family, naomba ukae pembeni. Sijafika, sijashinda, lakini ninachotamani ni kulinda familia. Ilinde familia yako. Mungu amekupa akili, amekupa maarifa. Usimchukie mtu yote, mpende kila mtu. Mpende kila mtu, lakini sio kila mtu umpe kila kitu. Sio kila mtu wa kuingia chumbani kwako. Sio kila mtu wa kujua nyumba yako. Sio kila mtu wa kumsikiliza ushauri wake. Oh, wengine wakija waweke, kuna wale wageni wa koridoni, wa nani, wa getini, wa ndani, wa sebleni. Yonadabu hatakiwi kuwa karibu na wewe mpaka akuvuruge. Wewe fikiri mtoto wako anakimbia nyumbani. Niliwahi kukaa na kaka mmoja kipindi tunafanya kazi sehemu, akawa anasema sisi tumewasaidia ndugu zetu, lakini ndo waliotuharibu, ndo walioharibu familia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio waliowavuruga wazazi wao, na walipoondoka waliondoka wakurudi nyuma. Wako wachache wanaokumbuka, wengi hawakumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hawakumbuki. Mwangalie Yonadabu alivyo mnafiki. 36 anasema ikawa alipokwisha kusema, tazama wana wa mfalme walikuja, nao wakapaza sauti zao wakalia. Mfalme naye akalia, na watumishi wote wakalia. Hatuoni mahali panasema Yonadabu akalia. Yonadabu kazi yake ilikuwa ni kuharibu. Yonadabu kazi yake ni kutoa ushauri mbaya, na anajua hichi ninachokifanya kinaenda kuangamiza hii familia. Yonadabu kazi yake ilikuwa ni kushabikia mambo yakishaharibika. Hey. Wako wanaoshabikia wanasubiri, wanasema tuone, tuone. Wakija kwako watakupetipeti. Nataka nikwambie saa ukiwa navyo ukiwapa watakufurahia sana.
Lakini siku ukiwa unapita kwenye changamoto, rika kasakata baseke, wengine yani watashangilia, wataenda kushona na dera. Bwana Yesu asifiwe. Watashona na madera ya kushangilia ushindi wao. Neno linasema mfalme akalia, Absalom akakimbia, watu wakalia, lakini hamna mahali tunaonyeshwa Yonadabu akalia. Yonadabu alikuwa ni sterling, alimshauri Amnoni vibaya. Amnoni alipokufa, Yonadabu akatoka kwa Amnoni akaenda kuwa karibu na babake. Ninaongea sio napenda, nasikia uchungu, yani nasikia uchungu. Watu wa Mungu, kanisa tuponi. Wamama, wanawake, mnielewe nachokisema watu wa Mungu, sio mimi, ni neno la Mungu linasema. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu linasema. Absalomu akakimbia, akaenda ukimbizini. Mfalme ukisoma huku chini utaona kwamba baadaye mfalme Daudi alikuwa anatamani hadi kuwa na mtoto wake Absalom, lakini Absalom ameshaondoka nyumbani. Damu imeshamwagika kwenye malango ya Daudi. Ndio Daudi was the source kwa sababu ya dhambi aliyoifanya Uria, lakini nachotaka kusema sterling aliyetumika hapo ni ndugu wa karibu. Haleluya. Haleluya. Basi kama sio hivyo, wakumbuke kina Yusufu, Yusufu na ndugu zake. Waliomuuza Yusufu sio watu wa mbali, ni kaka zake. Na nataka nikwambie ulikuwa ni mpango wa Mungu kwa sababu gani? Hebu fikiria Yusufu angepata mafanikio. Kina Benjamin wanamuona, kina Ruben, Naftali, kina Isakari wako hapo wanaona jinsi leo Yusufu amechaguliwa, amekuwa mjumbe wa nyumba kumi. Ghafla amepanda, amekuwa mkuu wa wilaya. Hivi kama waliweza, yani kama ndoto tu, yani aliwasimulia tu ndoto. Wakasema tumuone huyu mwota ndoto, ndoto zake zitakuwa. Aliwasimulia. Je, angeanza kupanda akiwa katikati yao? Watu wa karibu. Watu wa karibu. Be careful, watu wa karibu. Asikiaye na fahamu. Wiki ijayo tutaendelea mambo ya kuambia watoto wako, mambo ya kujua. Sisi kama tumeharibu, acha tutengeneze kizazi cha wanawake ambao watasimama kwenye position. Acha tutengeneze kizazi cha watoto ambao watasimama kwenye ndoa zao wakiwa wana furaha na amani. Watasimama kwenye kazi zao wakiwa wanafanya kwa bidii. Nataka nikwambie, kama ndoa ikiharibika ndani, hata kazini watu watafanya kazi lakini haitafanyika kwa nisemeje, kwa umakini au kwa effectiveness ni ndogo. Kwa hiyo tunaposema kwa habari ya kutunza familia, tuna uhakika na kile tunachokisema. Nina uhakika Daudi alipovurugika kwenye familia yake, vitu vingine vyote vilisimama. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa siku ya leo natamani tujadiliane kidogo, then tupate muda tuombe. Lakini kama una maoni yako unaweza ukatuma kupitia 0758940388. Tutayapokea na tutayafanyia kazi. Au kama una swali utatuma kwenye hiyo hiyo namba, tutapokea, tutafanyia kazi katika kipindi kile kinachokuja. Upendo, karibu kama una mawazo au una kitu cha kuchangia. Upendo amesema hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuenda mbele za Mungu, tumshukuru Mungu. Lakini omba toba pale ambako kwa kujua au kutokujua ulifanya mambo ambayo yamemkaribisha Yonadabu mpaka kaivuruga familia yako. Pia nenda mbele za uso wa Bwana. Tumeongea kwa habari la kuweka mipaka, watoto uwasemeshe. Yamkini kuna saa tujawaambia watoto wetu. Watoto wamekuwa wanafanya mambo ya ajabu. Wengine wamepelekea hadi kuzaa na ndugu zao, wengine wamepelekea kutoa mimba za ndugu zao, kama hivi tulivyoona kwa Amnoni na Tamari. Nenda mbele za uso wa Bwana, mwambie Mungu akurehemu, aturehemu familia zetu, lakini arehemu kizazi chetu, arehemu Tanzania. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako. Tunakushukuru kwa neema uliotupa siku ya leo. Asante kwa ajili ya kila mwanamke ambaye umempa neema ya kuweza kutusikiliza na kufuatilia kipindi hiki. Tunaomba rehema e Bwana pale ambako kwa namna moja au nyingine hatujasimama kwenye nafasi, hatujawafundisha watoto wetu, hatujawasema nao kwa habari ya kuweka mipaka kati ya jinsia mbili e Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba toba e Bwana. Oh, tunaomba rehema hata pale tuliposhindwa kuwaombea, pale tuliposhindwa kuomba ili tupate maarifa e Bwana namna ya kulea familia zetu.
Rehema, tunaomba neema yako iwe juu yetu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tusaidie kuliishi kusudi lako katika familia yetu, katika kanisa, katika mitaa yetu, katika jina la Yesu. E Bwana, tunaomba rehema kwa yale yote mabaya yaliyotendeka kwenye nyumba zetu ambayo hayakupi utukufu. Tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya ardhi ambayo imenukuu dhambi ambazo tumezifanya, e Bwana, ambazo umezikataza katika neno lako. Tunaomba rehema e Bwana. Tunaomba rehema hata pale ambako yamkini tumekuwa kama Yonadabu, tumevuruga familia za wengine Bwana, tumepeleka maneno huku na huko e Jehova. Tunaomba rehema e Bwana, hata kwa kufungua milango tukawapa watu nafasi kubwa ya kuingilia familia zetu na wakaweza kutuangamiza e Bwana. Tunaomba rehema e Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba roho ya hekima iachiliwe ndani ya wamama na wadada, liwe kwenye familia zetu, tujue namna ya kulea, tujue namna ya kuishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa uaminifu wako Bwana, asante kwa neema yako. Tujalie Bwana kwa wingi wa fadhili zako, tujalie kwa wingi wa akili na maarifa kutoka kwako e Bwana. Hatuwezi peke yetu Jehova, hatuwezi Bwana kulea katika kizazi hiki ambacho tunapita katika changamoto nyingi za utandawazi, changamoto za kiteknolojia. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema, tunaomba utusaidie Bwana. Achilia maarifa ndani yetu, achilia maarifa ndani yetu Jehova, achilia hekima. Raboshata rabosika robosekeribosakandarabakoria riko robosata rabasekeriando horia mashenterebosakata yenderebosekenderebosika rabakoria rika rabosekeribosaka. Tunakutukuza, tunakubariki Bwana. Endelea kutuhekimisha Bwana wanawake, endelea kuhekimisha mabinti zetu, endelea kuhekimisha e Bwana. Wamama watu wazima wape nguvu ya kuweza kulea watoto wadogo, ya kuweza kulea wamama vijana katika jina la Yesu. Achilia maarifa e Bwana na utayari ndani ya kila mwanamke Bwana, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Sante Bwana kwa uaminifu wako. Mlinde kila mwanamke Bwana. Oh, mlinde Bwana kwa ajili ya kusudi lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini Mungu ni mwaminifu, ameachilia kitu ndani yako na ndani yangu pia. Tuombe neema ya Mungu atupe kuendelea kujifunza na kuendelea kusimama sawa sawa na mapenzi yake. Nikukumbushe tu wewe ambaye ni mara ya kwanza kufuatilia kipindi hiki au kusikiza kipindi hiki, ni kipindi cha wanawake na kipo kila siku ya Jumatano kikijulikana kwa jina la Women Bible Fellowship. Na kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kumbuka kushare kwa wengine, lakini nikukumbushe pia kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali katika Rehoboth Online Radio. Na kumbuka leo ni Jumatano, Ijumaa tunamkesha. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa tunamkesha kuanzia saa 4:30 usiku mpaka saa 10 kamili. Kwa hiyo jiandae. Tuna siku moja tu ya kesho, jiandae kukesha na kuomba. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Amen.